E bwana, mambo vipi? Kumekuwa na habari nyingi sana mitandaoni kuhusiana na mwanadada Kajala pamoja na Harmonize. Stories zimekuwa nyingi, ikafikia hatua akiwekana mabango na vitu vingine kama hivyo, lakini Kajala ameonekana kuto kupendezwa na yale ambayo Harmonize anayafanya. And of course kuna messages ambazo Soudy Brown alizivujisha kwa lengo yeye Soudy Brown, as we know him, yeye ni mtu ambaye huwa anapenda kufukunyua mambo ya watu, zena anakuja anayanika, watu wanapita nayo. So hii hapa imekuja leo baada ya Soudy Brown kuvujisha zile baadhi ya messages ambazo ilikuwa zinaonyesha kama vile Kajala na Harmonize wanachati. Sasa Kajala ameenda kwenye Insta story yake na kushare na sisi kwa kuandika kwamba Soudy Brown, usione nakaa kimya ukazani mimi mjinga, lakini ilipofikia wewe kutunga meseji kuonesha jamii mimi na chati na mtu, umenikosea sana na umenikwaza. Kama una umbea wa kuandika si ukae kimya, kwani lazima uandike vitu vya uongo? Da, inanisikitisha sana. Ukaweka emoji kama vile za mtu ambaye ame give up, za mtu ambaye amekasirika. So tunaweza tukaona kwamba hii issue inaenda kuwa kubwa sana, na of course watu wameanza kuiingilia, kwa hiyo itafikia mbali zaidi, na hata kama Kajala alikuwa hata na lengo la kurudi kwa Harmonize, inaweza isiwe hivyo maybe, kwa sababu kuna watu sasa wanaonekana kuchokoa chokoa vitu ambavyo maybe kwa Kajala vinaweza visiwe sawa. So sisi on Instagram tunaenda kama Abby1 Media, lakini pia unaweza kucheck na sisi on YouTube tunaenda kama Abby1 Media. Subscribe YouTube channel yetu hapo, drop your comments kuhusiana na hili ambalo limetokea, lakini pia check na mimi on Instagram naenda kama PETTIE_TZ, Petit TZ. Bye bye.